Manja TV.
Bienvenue dans notre channel YouTube Manja TV Online. Leo nilipenda nimifanyie surprise. Niko na artiste wenu mwenye anait mzee wa ma hit song, hit song, hit song. Anaitwa Fire Mtu Mubaya. Yeah. Okay, mon frère, ningependa kwanza usalimie bafansi yako na bafansi ya Manja TV.
Big up sana ndugu zangu na wasalimu leo Fire Mtu Mbaya uko kwenye Manja TV ya hakika mimi nashukuru sana tena.
Fire Mtu Mbaya, leo nilipenda tufanye ka surprise tuongelee kuhusu mavitu kidogo. Niliona ma mitandao ushachafula beaucoup plus sana, nilikiona posti ya festival. Ungependa uniambie unaandae kwanza festival yako?
Festival yangu ni kitu ambacho mimi naandaa, ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu sio kitu kitoto kuona wa artiste wote wa Baraka watakuwa pale. Ni le 16 ya mwezi wa 11 pale kwa Kolo. Maandalizi ni maandalizi mazuri tu, kila mtu akifika ataenjoy. Hakika ni maandalizi mazuri.
Nilisikia malezondi andizake mbele ya Fire hakuna mtu, me nyuma ya Fire kuko mtu mwenye yako na kufanyia puke waanze kufanya maorganisation. Mu miezi ilipita hapa tuliona unafanya organisation mwa Msambia. Ulikuwa ni artiste musicien wa kwanza kufanya organisation mwa Msambia House. Na mwa hii tena hapo unapiga kuu ya avance mubenzako, tunakiona tena unafanya ingine organisation ya festival yenye itakuwa le 16 ya hii mwezi yenye tuko nayo.
Dimanche.
À vrai dire que ma commentaire ko mingi mu bafans andiza ke Fire ushakuwa na support, uko na management yenye inakusimamia huku nyuma.
Kitu chenye mimi naweza kuendelea kuongea ni kusema sio mpaka kuwa na management kwa kufanya kitu. Unaona kufuatana na mtu bidii yake yenyewe anajituma. Mtu iko na force fulani anaweza sema mimi nahangaikia kitu fulani. Huko mtu hapa wasanii hapa Baraka huko unakutanisha kusiku anapataga hata saa mia, kusiku anapataga hata 50 mili, lakini hana vision ama akili ya kusema nifanye kitu fulani. Sasa si hela yetu, si mimi naweza sema sina support. Lakini siwezi kosa ule mtu wa kusema mimi nishaunda kitu fulani, lakini mimi nahitaji support ya hivi, support ya hivi, ile mtu anaweza nisaidia kufuatana na jinsi mimi nishafanya kitu fulani. Kwa kufanya kwa Msambia ndio tuligharimu, ilikuwa ni gharama kwa kufanya pale nini, japo majanga ilikatokea watu wengi mpaka kioo kavunjika ya hivi.
Kitu fulani.
Lakini kwa kusema kuhusu support, hakuna support, sitakudanganya. Ni forcément yangu mimi mwenyewe niko nafanya.
Okay. Okay, merci. Baswahili walisema kichwa kisichokuwa na malengo ni mzigo kwa shingo. Fire, mu festival, préparation ya festival, naona ku Kaliko kuko ba artiste ba mingi. Mais haiko Damas, haiko Manja TV, mais malaison dit en disant que ulienda préparer festival, kuko franga zenye ulipewa juu ya ba artiste benzako, mais ukakamata zile franga ukazikula, yani ukazifinya na kuenda kupresenter wenzako ke tufanye juu ya kusapoti kazi ya nyumbani. Sio kama unoza ambia ba artiste benzako ae na unoza ongea nini juu ya ba fans benye bako près juu ya festival ya le 16.
Sio kitu chenye kiko ni nini? Shida ni moyo.
Okay.
Shida ni kusemea hichi kitu chenye mimi nafanya kusio festival, hakuna msanii mwenye ashawahi kukifanya. Ni kitu chenye kinakuwago na utanisha ni gouverneur ndio alikifanya ama ni tajiri mmoja alijitolea hapa Baraka vya hivyo.
Ndio. Okay.
Lakini mie kama mie niliona niko pisi wa wasanii wote.
Fire.
Niko msanii ndio na niko producer. Najuana na wasanii wengi sana hapa Baraka na wa nje ya Baraka. Namfuata msanii namwambia bana tusaidiane, hakuna kitu me nafanya festival yangu ni vitu vya hadharani. Tukamate tu mziki wa hapa kwetu kwa na support. Sio aseme walinipa hela ama ni hela yangu mimi mwenyewe natoa, naenda natoa hela ya fishema, naongea na viongozi nitakuwa na kaevenema pale ni hivi na hivi. Basi na wasanii wenyewe wananisikia, lakini sikupewa hata mia ya kusema si walinitumia nifanye kitu. Ni mimi mwenyewe naona tu tulikuwa nafanya kitu tu hapa, ikifika ma date zimwa zimwa tunafanya kitu kia hadharani juu mziki ukuwe na shindo kubwa, unakuwa na vibe nzuri.
Tunakuwa tuna support, ndio. Unakuwa na shindo. Okay, merci ya mingi. Unaweza bambia nini Baartiste benzako benye bako invité na baartiste benzako benye bako hapa Baraka, selon ma les on-dit yenye ilikuwa ishaanza ongeleka, bayue donc basavoir kitu kuhusu ile festival na batoe ile macaprices yenye balikuwa baisha zoeleka kukuwa naisikia. Sote bangekuwa ko na roho ya kukusupport, unajikuta alipewaga franga, si hatutafika kula kutupatiaga kitu. Kwa ningependa uongee neno moya juu ya wale baartiste benzako juu bakuelewe mzuri.
Kitu chenye mimi naweza nikasema ni kusema kama cha kwanza mimi naanza omba samahani.
Okay.
Samahani sana na kufuatana na kitu chenye mimi nakifanya ni kigeni kwao, kwa wale ambao wasiokuwa waelewa.
Okay.
Lakini malegend wale wasanii wakubwa wa Baraka zaidi yangu walikuwa waelewa sana mapema sana kunielewa. Na kwa wale ambao wasiokuwa waelewa kwangu, mimi kitu chenye mimi nawaomba ni kusema kama mimi nashukuru sana na vitu vyenye wako wananiongelea, lakini kitu chenye nitawaonesha wazi, naomba tu support yao tufanye, lakini hakuna kitu chochote kile ambao walinipa.
Okay, Fire mtu mbaya.
Ndio.
Festival pale kutenda kupana ama mtu mwenye atafanya vya bien pale ataenda kupata kitu fulani selon kisi tunakuwa tuko tunaona mafestivale za nje ama wapi.
Ndio.
Labda utuibie kasiri kidogo, kuko quelque chose juu ya mtu mwenye ataenda fanya vya mzuri pale.
Ndio, quelque chose inaweza onekana, lakini sio quelque chose ya kusema eti kunaweza kuwa ni hela ama nini. Zawadi itatolewa pale pale kwa ule mwenye atafanya vizuri, zawadi ziko. Ni kama naweza ambia bwana, kusonde ofisi ukuya asubuhi upate audio video, ukuja asubuhi ufanye kitu fulani hivi.
Ah, ndio maana nikwambia Fire, yaani hapa nyuma kuna mtu. Okay, asante sana. Napenda sana. Acha nikupongeze, ni hatua nzuri yenye iko naenda kufanya Baraka yetu ifanye nini, isisimuke.
Ndio.
Nitarudia nyuma kidogo après avoir kufanya organisation ya show ya artiste mwenzetu Mbuzi la Kibembe Nyagoman. Nafikiria show ilipita mzuri, mais Mandja TV sa vile Mandja TV tulikia sikia ma les on-dit, machuchotement andizake Fire Vietnam Classic walishindwa kuperform juu ya The King of Dance. Jeff alienda kuonga franga juu mweye musifanye nini, musiperform pale ku stage. Na selon gisi niko nasikia ni parmi ba artiste yako ndo walikuwa wako nda wanaongea hivyo. Ndo leo Mandja TV tuko hapa juu tupate ukweli zaidi.
Juu pale kufika pale kwa ile show ya Nyago, kuhusu kwanza Jeff mimi sifahamu, kuhusu The King mimi sifahamu.
Okay.
Lakini nasikia chembe chembe, chembe chembe za madansa wangu ndo alikuwa ananiambia kama kulikuwa mtu mwenye alienda pana hela. Nikafuatilia nikaona ni uhakika, lakini kuhusu hiyo kundi ya The King ama Jeff mimi siwafahamu. Labda unaweza ukanipatia maelekezo zaidi niwafahamu.
Oh, asante. Acha nirudi kidogo.
Ndio.
Kipindi ulienda kufanya utafiti ukayua ke ndio balipana franga, mais au kuyua mwenye aliweza pana franga alikuwa ni nani. Okay, merci ya mingi. Unaweza ongea nini juu ya ba artiste ya territoire ya Fizi na ba artiste ya hapa Baraka? Juu nikirudia nyuma hapa tulienda ona performance ya Nyagomani Misisi na posti zake zenye alienda posti ke balionga DJ franga juu asifanye vya mzuri. MMA aussi kumbe huku Fire na Vietnam Classic pia naye balifanya nini? Balimwaribishia kuburudisha. Kisa nini? Kuonga makuta. Donc ni kitu kenye kiko kinaendelea mu territoire yetu ya Fizi mu ba artiste juu ya ile kuwa na majali. Ba huyo ndugu yangu kwa nafanya vya mzuri mpaka washaanza kuonga usifanye vya bien.
Sinaona kitu ambacho mimi naweza pendelea tena kugusia ni kusema kuhusu kundi ambazo ziko hapa Baraka. Hiyo ya Misisi inaweza kuwa ilipitikana hivyo, lakini hapa Baraka kuna chembe chembe ya mtu mmoja ndo niko na mimi nasikia hizo chembe chembe, kama ndo huyo Jeff, kama ndo huyo The King, sijui. Jamaa iko napenda kumtaka kunifuatilia sana.
Ndo huyo The King, maana The King.
Sasa mimi niko nashindwa kuelewa kitu kimoja. Ule ni dancer, mimi niko mwimbaji.
Okay. Ndio CEO.
Sasa kitu tena sio. Sasa kitu chenye mimi naweza sema ni hiki.
Ye jamaa anaweza penda muende labda mkamfuatilie, mumuulize unaongea na Fire ama unaongea na ile Vietnam yake.
Okay.
Kwa sababu yeye nikisema nimfuatilie, yeye hawezi akaingia hata kwa mtu wa dansa wangu hata huyu hata umoja.
Hata umoja.
Ule naweza nikampatia mwanamke tena Rebo ndo anapinzana naye, ni dansa wa mwanamke.
Okay.
Nampatia Rebo, wanacheza naye ndo anapinzana. Kwa sababu nikisema nimpe Zuchu hatamfikia, nikisema nimpe ule Danger hatamfikia, ule mwingine ule Peti ule wangu mwenye niko nao wale madogo wote hawatawafikia.
Okay.
Unasikia? Sasa niko nakutanisha na kia chunguza kama ni yeye ndio yeye mwenye niko wazee huyo Jeff. Kwa sababu aliniambia kuna dansa umoja hivi kama wazee King kama nini.
Huyo The King Jeff.
Ndio alionga hela tusicheze.
Okay.
Mashabiki zangu walikuwa mle walikuwa wanasema tumpige humu. Nikasema hapana, acha. Nilikaa mpaka mida saa 3 hakuna kuimba. Mashabiki zangu wakakaa, wanakaa, wanakaa hakuna kuimba. Ah, nikaona basi acha yaende hivi. Madansa wangu wakakuwa wako pale wa kucheza. Nikaona tufanye nini, tuondoke. Lakini ni jamaa mpaka iko ananifuatilia watu ndio wananiambia bana kuna mtu mwingine yuko anakufuatilia fuatilia mpaka kwenye mitandao kwa kuposti ile festival. Tena hivyo hivyo tena jamaa kuongelea kwenye festival yangu TikTok, ndio kushusha heshima.
Okay. Akaanza kufanya ile okay. Sa vile kushusha. Okay.
Nikaona nikasema huyu ni dansa na ni mtoto sana, siwezi mimi nimeanza muziki mbele yake.
Okay.
Nimeanza cheza mbele yake, kuimba mbele yake, niko producer. Yaani mambo yote ya muziki mimi namshinda kucheza, namshinda kuimba. Unaelewa sasa? Sasa hii ni dansa, mimi ni mwimbaji.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi nikabishana naye.
Fire, mi naona hiki kitu kinakugusa sana mpaka emotion yako ya kuongea naona sasa inakupanda mingi.
Ndio.
Okay.
Ndio kabisa.
Okay, haina shida. Mi ningependelea uambie ba artiste na ba DJ venye banakuwa bako banafanya bako banakuwa pale mu concert, uambie kuhusu hiyo hali juu sio hali ya mzuri. Ningependa umshaurie kidogo, kama ni huyo The King Jeff, umshaurie anapashwa aikale aesa vile artiste na nini, ungempatia hata neno mbili tatu tu yenye inaweza furahisha jamii.
Unaona mimi kitu ambacho mimi naweza nikasema ni hivi. Cha kwanza sijui chuki ni nini.
Okay.
Kama iko wazi anaweza kaniambia mie na Fire tuko na chuki fulani ama kuko chuki ama ni Fire cha kwanza mimi naomba kwanza aseme ni Fire ndo anagombana naye ama ni Vietnam Classic. Juu mimi ni CEO wa Vietnam.
Okay.
Kuna Vietnam na kuna Fire.
Okay.
Sasa anaambia mie na Fire ndo hatuelewani ama na Vietnam au wote. Unaelewa? Kwa kitu cha mimi naweza nikamshauria aache hivyo, sio hali nzuri. Mie leo naandaa festival yangu. Unasikia? Mimi naandaa festival yangu, yeye mpaka kunaenda na anaisha toa ingine afishema ya kwenda naonesha watu. Sio nani vya Fire vishapita. Ani data ile 14 vishapita. Kuia afishema Fire kutia data msiende, msiende.
Oh.
Uko na hicho kitu. Hiyo muziki hautaendelea wa Baraka, ndio tunakuwa tunabakilia tuko na laumu Baraka Flavor nini na nini. Sisi si wasanii, hakuna upendo. Mimi nafanya mambo yangu ya kusema kama ni support. Wewe unaweza enda nafaa kitu cha kwenda naonesha kwa watu tusifanye mara hichi. Tunaona kama ni kitu ambacho sio kitu kizuri na ni chuki. Kwa hiyo tuishi kwa upendo ndugu yangu, tuishi kwa upendo, achana na hayo mambo, sio mambo mazuri.
Jeff the King of Dance na kupigia telefone fasi kwenye huko Fire, mtu mbaya anasema hivi tutengeneze, kama ni bifu mpigie simu au mkute Sound of Fizi muongee. Merci ya mingi, mtoto wa akili anasikiliaka mfuyo siko pale. Okay, kitu kia kwanza nitakupatia big up na kusema uko na roho ya maendeleo, uko na besoin ya art ya territoire ya Fizi ifanye nini, ipande mbele zaidi. Fire, Manja TV na bafansi ya Manja TV ni watu wenye wanaenda wanafuatilia ba artiste, na parmi ya ba artiste we ni artiste wa kwanza au wa pili wenye tunaenda nafuatilia sana. Tulikiaona unaenda posti chanson yako ya mupya, Ale na Njwele. Ningependa kidogo kidogo hata ya kutuonesha ulipenda kumaanisha nini zaidi sana mwa ile muziki yako Ale na Njwele.
Ale na Nywele ndio, Ale na Nywele ni nyimbo ambayo nimeifanya, ilikuwa niko na stress fulani na kuangalia gisi hali ya hewa kwa sasa ambao watu wanavyoishi kama wanawake, wanaume, gisi walivyo nani wanasema kama watoto 2000 hivi. Sasa huo mfumo ni mfumo wa kusema kama watoto waishaanza ona kuona wakiota nywele ama anaweza kautoa hizi nywele za umu nini.
Public nywele za kwapa.
Sasa akiotewa inakuwa na vimba, Ama mtoto mdogo wa mwanamke akizaa dume anajiona na baba yake anamshinda miaka.
Yaani anajikuta anakuwa na nywele za
Anaota hizi ndevu na anajua kama yeye mwanamke hawezi ota hizi nywele za umu ama za huku.
Okay.
Sasa nikaonesha
Ndo kuonesha ke ako na nywele, ale na nywele.
mfumo fulani.
Ningependa unipigie vocals moya za hiyo chanson kidogo tu juu bashabiki yako, bafansi ya Manja TV na bafansi ya Fire Mtu Mbaya baende kupata kitu kizuri.
Na shintocha ono mwana weto bibo byokanda washiwaiwaiwa byalokola shalomona bya eke ini mlolomanda na shimona bya eke ale na njwele ale na njwele.
Ah, basi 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 basi. Ah, merci merci merci. En tout cas leo ni journée ya butamu, journée yenye iko tokoseri ya stoyoite. Fire Mtu Mubaya. Merci ya mingi mon frère, mais kitu ke nilikia shangala après avoir ona post hiyo nani hiyo chanson yako, nikakia ona kulikia mtu mwenye alinifata inbox andizake ulibadilisha compte ya YouTube, na kipindi tulienda fuatilia compte yako ya YouTube tulikia sikia malezondi andizake kuko artiste mwenzako mwenye anabloke ile compte ya YouTube, yani apendi wewe uendelee, anaifunga. Na ule artiste nitamtaya majina, miso paparazzi sawa. Alienda kubloke ile compte akaifungia juu wewe usiendelee. DJ Razi mkali. Sijui unaweza ambia nini bafansi yako na hatua yenye ulikuwa ushakuwa emo na compte yako ya zamani ilikuwa na 1K, donc un point kama combien hivi deja na masabu za na maviewers za kupanda. Unaweza tuambia nini juu ya compte yako ya YouTube yenye iko bloqué na artiste mwenzako? Kuko nini yenye inaendelea zaidi sana?
Nacheka sana.
Ache.
Ah, kweli kweli duniani kuna mambo kweli.
Merci mingi.
Ah, yani maneno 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 bana, ni hivi ndugu yangu.
Okay.
Ule jamaa hakuna ile kaunti.
Akuifungia.
Razi bana haiko huko. Ile kaunti mimi mwenyewe ndo nimejichanganya.
Ah.
Akaunti nimejichanganya kwa password zangu na mambo mengine. Sasa nilikuwa na chat chat DJ Razi na akaingia online, akaingia kule YouTube na akakuwa naangalia ile nyimbo yangu Ali na Jula, akaniambia dogo, mbona tena umeanza? Nikamwambia ewa, akaunti yangu kuna mambo nimejichanganya.
Okay.
Sasa kama unaweza nisaidia, kama unaweza ukanisaidia kunirudishia tena akaunti yangu ikuwe vizuri, mimi nitakulipa hela, kwa sababu mimi nilikuwa nadhani haitawezekana tena. Nilikuwa nishaona lazima nianze mambo, nianze ingine akaunti. Jamaa akasema mimi nitaweza, nikambishia. Akasema kweli utanipa hela? Ndio. Utanipa? Ndio. Isikuwe tena mambo ya urafiki. Nikamwambia hakuna. Ukiweza mimi nakupa hela. Eh bana, dakika sifuri jamaa aliweza. Ila account ndio iko nayo. Lakini kesho jamaa anasema atanipa nayo.
Kesho.
Nasikia kesho hii hapa Jumamosi, siku ya posho.
Okay. Donc leo ni vendredi, kesho samedi.
Jamaa
Donc ile compte tunoza ipata deja, unaona Fire Mtu Mbaya samedi anaanza posti tena mu.
jamaa analipa mbaya, anaanza mambo yake na ile video na ile account ile akinipa ndo nafika naachia ile video na atanipa, kwa sababu ule jamaa kwa mambo ya account eti alinifungia nini na nini, habari habari, hapana, hakuna.
Okay. Bien. Est-ce que hapo ulisema ke mulikuwa munakuwa mu contrat ya franga, ushampatia franga ama bado mpaka sasa? Ndio maana ako nayo yampatia franga, ndio maana kwa bure kirafiki, yani mgawa pisi kabisa.
Ah, alisema atanipa kirafiki. Ndio.
Sawa sana, merci ya mingi. En tout cas c'est bien, iko mzuri. Fire Mtu Mbaya, leo tutaenda ongea tu vitu vya mingi. Il faut ba fans ya Manja TV bapate kwenda kukuyua kiundani zaidi. Fire Mtu Mbaya ni artiste musicien na tena ni producer. Unatumika mu Fizi Empire.
Sound of Fizi.
Ah, anatumika mu Sound of Fizi. Nakoka najiuliza makesio ya mingi juu ya nini mukifanya collaboration na baartiste ba mingi mingi amkwaki munatumikisha All Stars, munakuwa munatumikisha Cypher, Cypher, Cypher. Ningependa kuyua Cypher ni nini na juu ya nini munakuwa munautilize ile Cypher juu ase moment naona muko mwele kipengele tena ya kufanya nini, ya kuitisha baartiste juu ya kukia fanya ile Cypher. Ningependa kuyua mo Cypher inamaanisha nini na juu ya nini msikuwa mnautilize tu All Stars.
Sawa sana. Kuhusu Cypher, kama sisi hatukwagi nafanya sana All Stars, ni kusema Cypher ni kitu kikubwa sana kushinda All Stars.
All Stars.
Cypher ni nini? Cypher ni mkusanyiko wa marapa wote.
Okay.
Cypher inakuwaga tu ni ya marapa. Sasa All Stars wanajikuta ndio ni mkusanyiko nao wa R&B wa Banapua wanakuwa hawa wa Ipapere nini na nini.
Lakini inakuwa
Ndio na mimi ni mbanapua kwa sababu na mimi ni R&B, japo najichanganya na rap lakini ndio hivyo. Sasa Cypher ni mkusanyiko wa marapa, wale marapa wote wa Fizi nzima, ule ambaye anajisikia mimi ni rapa hivi.
okay.
Sasa tena tunafanya, tulifanyaga mwaka jana, hivi tena sasa tunafanya nyingine Cypher mwisho wa mwaka. Hiyo Cypher ambayo tunafanya hapa itakuwa ni Cypher ambayo itasumbua sana. Ni Cypher ambayo iko na vibe kubwa, ni Cypher ambayo itakuwa na wasanii wengi sana, mpaka wasanii wa Misisi wakina Fiziano nini Feruze nini wote watashuka.
Okay. Okay. Ah. Oh.
Ni Cypher kubwa Fizi nzima watakuwa hapa, na video hii haitafanyika hapa, video tutatoka.
Natoka.
Tunatoka kama utaenda masehemu sehemu fulani fulani nini na nini.
Sebele wapi?
Tunaweza enda Sebele, tunaenda shuti mpaka Misisi tutafika, tunashuti video. Maji Kidani tunaenda naye pale tunafanya kazi.
Okay, merci ya mingi. Vile vitu vyote ni vitu vya tofauti.
Ndio.
Vitu vya tofauti vraiment. Fire mtu mubaya. Ndapenda uongee kauli tatu juu ya bafansi yako yenye itaenda kubafanya ba ile le seze ba participer kwa wingi zaidi sana, na uende ubaoneshe kidogo Fire ni mtu haya.
Wa design gani? Bana, kitu chenye mimi nakwambia ni hichi. Ndugu zangu, rafiki zangu, mashabiki zangu, kitu ambacho mimi nakuomba ni kusema kama tufike kwenye festivali. Kuna zawadi nono, kuna zawadi ukibahatika ukifanya vizuri, ndugu yangu usikudanganye. Ukibahatika ukifanya vizuri, unapewa audio bure na video bure. Yaani tu ukifanya kitu ambacho mpaka Fire anacheka. Mimi pale siendi eti uende unipendelee ama watu tu wakuitika wanasema huyu bana anafanya kitu kizuri.
Huyu anafanya kitu kizuri.
Mimi sikuagi na upendeleo kama hao wakina Zekinge wenu, hapana. Sikuagi. Mimi nakuaga naenda reality, ukweli. Bana, huyu jamaa anafanya kizuri na anafanya kizuri, mpe nafasi yake
Audio video bure.
bure. Unasikia? Na watoto wazuri wote mimi nampa.
Utafeli wapi sasa?
Bana, chagua mtoto mzuri. Huyu ndo utafanya clip, huyu beba. Huyu naye simpendi, tafuta mwenyewe. Mimi mwenyewe namtafuta, namleta huyu.
Tafuta. Okay.
Fanya kitu.
Okay, merci sana bafansi ya Manja TV. Kwa majina naitiwa Damas Lusungu, Damas Watulize, niko mbele ya kamera na alokuwa nyuma ya kamera ni Lemubembe Bidichi.